Wewe.
Ha?
Hivi mwanamke una akili kweli?
Unasema?
Yaani mimi natumia uwezo wangu wa kumtuma Keyelo aje kufuata kuambia kwa mimi nakupenda. Bado unatumia ujinga huo huo unakunyanuana na mtu mwingine.
Unatukana?
Hivi wewe chizi eh?
Unamtukana babangu mimi?
Domo Zege analia kwa penzi la binti kiziwi. Binti kiziwi moyo wake kwa mwingine kaubakizi. Domo Zege nakupenda, binti hasikii. Kijana mwingine ndiye anayempa furaha usiku na mchana kweli. Oh, Domo Zege. Oh, binti kiziwi. Mapenzi yakiumiza yachaki moyo.
Karibu wifi nyumbani.
Eh.
Karibu nyumbani.
Asante.
Vipi, unaendeleaje?
Wapi? Huko.
Endeleaje?
Kazi iko sawa.
Leo umekuja na jipya gani wifi yangu?
Unasema?
Nyumbani huko kuna jipya gani?
Kule hamna jipya.
Niambie sasa.
Ah, mimi nimekuja hapa wifi, nina shida, naomba nisikilize. Nisaidie.
Shida gani?
Nampenda sana K4 mdogo wako, lakini hanitaki. Naomba nisaidie wifi, naumia moyo.
Usijali, nitaongea naye.
Nampiga?
Nitaongea naye.
Utaongea naye? Nashukuru sana ukiongea naye.
Kila kitu kitakuwa hivi.
Asante.
Usijali kabisa wifi yangu. Lakini mambo mengine huko, kazi zinaendaje?
Eh?
Kazi zinaendaje?
Wapi? Nyumbani?
Kazi.
Unasema?
Kazi zinaendaje?
Kazi. Hadi kurudi.
Safi sana. Sawa kabisa, karibu kabisa yani.
Asante sana.
Mama yako hajambo?
Eh?
Mama.
Mjomba?
Mama hajambo?
Mama yangu mimi?
Eh.
Mama.
Eh.
Hajambo.
Safi.
Dada. Shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema.
Karibu.
Vipi dogo? Asante.
Karibu.
Fresh. Vipi?
Safi.
Za shule?
Nzuri.
Naona hapo unapata pata upepo kidogo.
Eh, tunapata upepo. Vipi huko mizunguko yako?
Ah, mizunguko safi sana.
Pole sana.
Safi.
Safi.
Eh.
Ah, uko fresh. Sasa dada, nilikuwa naenda zangu hivi. Na vitu nilikuwa naenda kufuatilia huko. Kwa hapa nimekuja kuaga tu.
Alafu subiri mdogo wangu. Hivi wewe unafeli wapi? Yaani mwenzio anakupenda. Alafu huonyeshi kumsapoti. Anakupa zawadi, hela anakupa. Wewe unataka Mungu akupe nini mdogo wangu? Wewe unataka nini? Unataka uhangaike na mabinti hapa wakupendi huko? Hem, subiri kwanza umsindikize mwenzako. Hebu msindikize.
Ndike naye.
Eh, akusindikize. Eh. Karibu tena eh.
Haya, asante.
Anampenda binti kiziwi, lakini moyo wa binti kiziwi.
Mdogo wangu, unamwonaje huyu dada?
Ah bana dada, mimi hata simuelewi.
Hafai? Eh, ndo wale wale, hafai nini?
Kiziwi mtu wenyewe.
Mdogo wangu, kiziwi ndo hafai?
Hapana bana, tupa tu sawa.
Ah, ndo wale wale, mshawishi kakako amuoe huyu dada. Huyu dada ni mzuri.
Mimi sijampenda dada.
Mdogo wangu, sipendi hiyo tabia. Kwani kiziwi kapenda? Mungu ndo kamuumba hivyo, hajapenda umbwe hivyo.
Ah.
Wewe ongea na kaka yako ampende huyu dada, ana tabia nzuri.
Anampenda binti kiziwi, lakini moyo wa binti kiziwi.
Umeenda kwa mwingine. Haye.
Kidawa.
Eh.
Leo nataka nikakukaze.
Unasemaje?
Nataka kudinye hivi dinye.
Mbengoni.
Getoni huko.
Ah, kwa Mungu.
Kwa mshikaji wangu fulani hivi. Naenda pale nipige chap chapa naondoka.
Ah, kwa baba yako.
Ah, kwa mshikaji wangu mimi, mshikaji yani friend wangu mimi, friend wangu mimi.
Unasema mimi na memba?
Ah, friend wangu mimi.
Nikande vitumbua nikuletee.
Wewe twende utapaona tu.
Ah, kwa rafiki yako.
Geto.
Na mimi na ukweli sana, twende nikakupe.
Eh, hapo vizuri.
Nakupenda sana.
Anampenda binti kiziwi, lakini moyo wa binti kiziwi umeenda kwa mwingine. Haye, Domo Zege alimuona sokoni, tabasamu lake likamtoa roho moyoni. Akamfuata kwa upole na maneno ya heshima, lakini binti kiziwi hakusikia mapenzi yake kabisa. Kila siku maua na zawadi mikononi, akiamini siku moja atafungua.
Ah, mwanangu Domo Zege vipi?
Kama kawa.
Kama kawa eh?
Fresh.
Ah, sema nini mwanangu? Kwa nilikotoka ni kwema lakini sio kwema.
Ah, kivipi unamaanisha nini?
Unajua yule demu wako unaniagiza mimi. Yaani nikakutengenezee mistari ili umpate. Nimemkuta na boya mmoja yani alafu ni dogo, ni mshamba yani yuko geto naye, yani ina maana kaingia naye anapiga.
Hivi unajua mwanangu, mimi sijakuelewa maneno yako. Na yani unamaanisha nini? Hebu ninyoshe maelezo kwanza.
Kipi unielewi? Yaani dogo yule demu wako yule unayenituma yule ambaye wewe ndio umezimikia, kuna dogo mmoja mshamba mmoja, yani kaingia naye geto kwake anapiga. Yaani hivi ninavyokuambia, kama huamini twende.
Unajua mwanangu, mimi sipendi mambo ya kichokochoko, yani mambo ya kipumbavu katika maisha yangu siyapendi.
Twende sasa.
Tuondoke.
Twende sasa, ndo nakuelekeza mimi. Acha mimi mwenyewe imeniuma vibaya mno yani. Ah.
Anampenda binti kiziwi, lakini moyo wa binti kiziwi umeenda kwa mwingine. Haye, domo.
Wewe.
Ha?
Hivi mwanamke una akili kweli?
Unasema?
Yaani mimi natumia uwezo wangu wa kumtuma Keyelo aje kufuata kuambia kwa mimi nakupenda. Bado unatumia ujinga huo huo unakunyanuana na mtu mwingine.
Unatukana?
Hivi wewe chizi eh?
Unamtukana babangu mimi?
Alipiga? Alipiga mimi?
Yaani una akili wewe? Hebu tembea.
Binti kiziwi, lakini moyo wa binti kiziwi umeenda kwa mwingine. Haye, Domo Zege alimuona sokoni, tabasamu lake likamtoa roho moyoni, akamfuata kwa upole na maneno, moyo wekapo kwa kijana.